Tunataka leaders wetu wakuwa na come up with those ideas pale. Ndio tunaweza kusonga mbele pamoja.
Asante sana kocha wangu.
Nimeshukuru basi.
Huyo amekuwa ni kochi wa Meru City FC ambaye ametema madini yake mawili matatu kuhusu kile anakitaka sana katika upande wa viongozi, angalau kwamba uchaguzi ukija mwisho Machi tarehe 27, angalau awe rais ambaye atakuweko. Kama Nick Mwendwa atadumisha kiti chake, ndio starehe kabisa. Niseme na shabiki hapa wa Manchester City FC, pita nyuma yangu uje upande wa pili, sio dhambi. Sasa ndugu yangu, niambie jina lako, unaitwa nani na ulianzaanzaje kuwa mshabiki mkuu wa Manchester City?
Ya, jina langu
Angalia hapa, kamera iko mbele yangu.
kamili naitwa Ianson Mutethia, lakini pia ukiniita Mungwana pia nitaridhika. Nilianza kuishabikia klabu ya Manchester City mwaka 2015 kwa darasa la saba shule ya msingi.
Darasa la saba, tangu wakati ule hadi leo hii Manchester City imekuwa ni moja kati ya timu ambazo zinatesa. Safari hii taji limewaponyoka.
Lakini nikiangalia msimu jana tulishinda taji la EPL, lakini kwa sasa ni kana kwamba tunadidimia, manake ukiangalia kwa sasa tuko nafasi ya pili, ila kwa sasa uongozi uende tu la Liverpool.
Kubali tu yeshe kwamba Liverpool anakwenda nalo.
Ikwishe hiyo, ipigwe.
Sasa wewe kijanangu, uliingiaje katika kushabikia timu ya kule ng'ambo na hapa nyumbani sijakuona ukiwa na timu?
Wajua kipendacho roho ni dawa, ila mi sipendi kushabikia klabu za humu nchini, manake sifahamu chochote kuzihusu.
Yaani unaufahamu hata hapa Meru ni kwenyu, hata useme Meru City FC.
Meru City labda tu nitaje mawili matatu, manake wajua hapa ndo nyumbani na mtu anafaa kuwa na unajivunia katika ukiwa kwenye safu ya nyumbani ya kwako, ila kwa sasa sina mengi kuhusiana na michezo ya Meru.
Ipo siku.
Ipo siku itajatimia.
Mashabiki wa City utawaambiaje? Wasikate tamaa.
Mashabiki wa Man City nawatakia kila la heri, waishabikie na waende nayo sako kwa bako na Manchester City, manake unajua msimu ujao pia upo na taji tutashinda vile vile.
Na mliwekwa marufuku ya kwenda ligi ya mabingwa Ulaya misimu miwili ijayo.
Hapo sina wasiwasi, ila tu kuteleza si kuanguka, ipo safari bado.
Utasimama. Asante sana. Huyu amekuwa ni shabiki wa Manchester City. Angalau nimetema madini mawili matatu kutoka hapa kaunti 012, ukipenda 12 ni kaunti ya Meru, uwanja ukiwa ni wa Kinoru. Kwa sasa mimi niko vizuri, angalau na dakika zangu tatu hivi kabla ya kuhitimisha. Kukuibia tu siri ni kwamba saa 1 jioni nitakuwa na dunda dunda kutoka maeneo hivi, sijui ni maeneo yepi, lakini ni maeneo ya milimani, manake naona wenzangu niliwaacha kule katika mashindano ambayo imefanyika leo, makala ya kwanza kabisa ya mashindano ya kukwea Mlima Kenya, na tayari washindi ninao. Nitakuwa na isuka isuka na kuitayarisha timu ambayo ama kikosi ama wale washindi ambao tayari walitawazwa leo, akiwa kwamba Emmanuel Bor ndiye alishinda akitokea kaunti ya Nandi kilomita 12, ikawa kwamba sasa msichana wa nyumbani Purity Gitonga naye akatamba upande wa kilomita 12 kwa kina dada akiwa nyumbani, anatokea katika kaunti hii ya Meru, na walifurahikia angalau kwamba ilienda upande wa kiume, lakini nyumbani wakadumisha upande wa kina dada. Ni mashindano ambayo yamefanyika kwa mara ya kwanza kwa nia tu na dhamira kwamba wachangishe kitita na shilingi 2-3 angalau kuitengeza ile taasisi ambayo itakuwa inapambana na maradhi ambayo yamekuwa akisumbua sana na hata kusitisha maisha wengi hapa duniani, ikiwa ni saratani. Joshua Makori, mwanaspoti, nimetematema mawili matatu kutoka kaunti hii ya Meru. Kwa sasa itakuwa starehe, nirejeshe usukani kule Nairobi, Kenya, kaunti 047. Niite mwanaspoti niridhike kutoka uwanja wa Kinoru, kaunti ya Meru.